Kuna watu deliverance utaipata leo kutokea kwenye ibada ya leo. Kuna watu mapepo asili yako watakuacha kutokea leo. Kuna watu mapepo wa utasa watakuachia.
Ndio.
Kuna watu mapepo wa umasikini watakuachia.
Ndio.
Tutakapokunywa damu ya Yesu kwa imani, kuna watu mapepo wa kuachika watakuachia leo. Kuna watu mapepo wa magonjwa watakuachia leo. Kuna watu mapepo wa kukataliwa wataenda mbali na wewe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kuna watu mapepo wanaokusababisha kupata na kupoteza watakuachia kwa jina la Yesu. Na mimi leo nasema kutokea madhabahuni, mapepo wachafu wowote waliotoka kwenye vizazi vya zamani wakakaa ndani yako ili kukusababishia wewe kuishi maisha yanayofanana na babu zako, yanayofanana na bibi zako, leo nakataa kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Leo tukatae maisha ya kufanana. Wewe ni wa tofauti sana. Bwana anaanza asili na wewe, Bwana anaanza familia na wewe, Bwana anaanza hatima na wewe, Bwana anaanza safari na wewe.
Ndio.
Kataa maisha ya kufanana na bibi zako.
Ndio.
Kataa maisha ya kufanana na baba yako.
Ndio.
Baba yako ni baba yako, mama yako ni mama yako, na wewe ni wewe, katika jina la Yesu Kristo. Bwana aanze jambo jema na wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Reke posanda rabahapa peria moshaka rabahato.
Amina.
Haleluya, watakatifu wa Bwana.
Amen.